Hivi vitu sio vya kificho. Hii club kama Yanga, kuna mtu yuko Singida sasa hivi anajinasibu yeye ni Yanga, si ndivyo? Kuna mtu yuko Sirari, kuna mtu yuko Dar es Salaam, all over the country, na kuna watu wako nje ya nchi pia ni watu wa Yanga. Hamna kinachojificha. Nataka nikwambie vilabu vyetu vinajiendesha kwa hasara toka vilivyoanzishwa mpaka leo hii. Sawa? Kikubwa ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba vilabu hivi vinaendeshwa kwa hasara ni kwamba mapato yake na matumizi yanaendana. Mapato ni yapi, lakini matumizi ya club ni yapi? Ndio maana hivi vilabu viko stagnant for all these years. Saba. Lakini inapokuja swala la pili la watu wanaojiaffiliate na club, wana interest zipi? Ukibaki kama mdhamini ukaweka logo yako kwenye hiyo club, financially unaweza usiwe na benefit ya 100%. Hiyo haipo kwanza, huwezi kupata hela kupitia club, kwamba kuna dividend, kuna unajua faida, club imetengeneza faida mtagawa, hiyo haipo, si ndivyo? Lakini labda approach ambayo watu wanayo ya kuweka logo kwenye hivi vilabu ni kwa ajili ya marketing purposes. Kwamba mimi naweka logo yangu, nikiweka logo yangu wana Yanga wataiunga mkono klabu yao, lakini in return wataweza kuunga mkono biashara yangu kwa sababu mimi na support, si ndivyo? Ukiishia hapo unaweza usitengeneze hasara kwamba umeweka matangazo, unalipia gharama za matangazo. Ukiishia hapo. Lakini sisi tunakwenda mbali zaidi. Sisi mbali huko tunapokwenda ni kuirudisha Young Africans kwenye ramani ya mafanikio. That is very expensive. Very expensive. Sawa? Ningeishia tu kuweka tangazo langu la GSM Form nikaondoka nikawalipa kile ambacho niko obliged kulipa kimkataba, naweza kuwa sitengenezi hasara kwa sababu ni matangazo, it's expenditure, na nitakuwa nimetangaza bidhaa yangu. Lakini nikienda kwenye hatua ya pili ya kusema sasa Young Africans inahitaji matokeo. Matokeo yanapatikana wapi? Matokeo yanahitaji kuwa na klabu yenye wachezaji wazuri, si ndivyo? Maana yake inalazimika kusajili. Unasajili kwa misingi ipi? Utasaidia kusajili mchezaji. Je, klabu ya Young Africans inaweza kumsajili Bangala? Inaweza kumsajili Aucho? Inaweza kumsajili Juma Shabani? Inaweza kumsajili Jesus Moloko? Inaweza kumsajili Fiston Mayele? Kwa mapato waliokuwa nayo Yanga wanaweza kusajili kwa wakati huo? Hawawezi. Kwa hiyo maana yake unaingia mfukoni, unaisupport club. Sawa bana. Young Africans inahitaji, inakaa Neferland pale wapi Manzese. Nataka timu iconcentrate wachezaji ambao tunawaleta ni top class. Tuache pale? Hapana. Tuwatengenezee mazingira mazuri ili tupate results. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kumsajili mchezaji ni one process. Lakini ile well-being yake ya miaka 2 ndio itakayokupa matokeo. Ukimsajili Bangala halafu Bangala hujamhudumia vizuri, hawezi kukupa matokeo kwa sababu una mchezaji anaitwa Bangala. Matokeo utayapata kwa kuhakikisha yule mchezaji anaishi vizuri kwenye maisha yake kila siku, ana train vizuri, ndio input yake utaiona, output yake utaiona. Kwa hiyo nimalizie sasa hapo. Kwa hiyo kuifanya sasa hii Young Africans irudi kwenye ubora.